Mambo salama, mambo ni bulbul, mambo yako vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu. Tuko vizuri, maisha yanaendelea. Tuna goli 3, ina maana ni goli 4-1 bila shaka. Aggregate wenyewe wanasema. Kwa hiyo zinatupa jeuri mjini, tunavimba, tunajiachia, tunaishi tunavyojisikia, miili yetu inaongezeka sasa hivi, sura zetu zinanawiri kidogo. Hata pia tunapata muda mzuri wa kwenda saluni, kwenda kutengeneza nywele zetu.
Bora kwa klabu ya Simba.
Kabisa.
Unazungumziaje kwanza? Juzi mmeshinda mechi kule Luanda, Angola, uwanja wa Novemba 11 dhidi ya Primeiro de Agosto goli 3-1.
Yeah. Ndio.
Moses Phiri katupia tena.
Kabisa.
Clatous Chota Chama kamlalisha mtu chini.
Israeli mtu wa mwenda.
Unazungumziaje kwanza wewe? Unasikiaje, unajisikiaje?
Kwanza unapomzungumzia Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive, namba 10 pekee ambayo haifananishwi na namba 10 yoyote Tanzania. Aidha ni mzawa, ni mgeni, hufananishwi na namba 10 yoyote. Ni Mwamba wa Lusaka peke yake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, Mwamba Lusaka ana uwezo wa kukufanya ukalala msingizi mlono bila kuwa hata na godoro, lakini pia bila kumsahau Mzambia mwenzie, wanafanya makubwa kweli kweli, wanaiheshimisha Zambia, lakini pia wanaliheshimisha soka la Tanzania. Sisi tunafurahi na tunapata matunda ya usajili ambao tumeufanya. Chama alitoka Berkane, watu wakaongea sana, oh amefeli na nini na nini. Ogopa sana Chama akinyoa nywele. Chama alinyoa nywele wakati yuko pre-season, alipiga kipara kabisa.
Kipara.
Lakini pia ogopa sana Moses Phiri General, umeelewa? Kila mechi anafunga ule bwana. Yaani siku ikitoka mechi moja tu ndo hajafunga toka aje Simba. Mechi ya Prison peke yake toka aingie Simba, sio mechi za kirafiki, sio mechi za ligi, sio mechi za kimataifa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi napata burudani, nasikia raha, na kikubwa ni Jumapili, na naamini pia waandishi wa habari mna enjoy pia mkiliona soka zuri, mkiona nchi inawakilishwa vizuri na mwanasoka wa kimataifa, timu kubwa pekee Tanzania, Giant wa mashindano ya kimataifa. Naamini hata nyinyi mnapata zile content nzito nzito, kubwa kubwa, sio content za matusi, sijui oh fulani hatumtaki, mnapata content zenye kuhamasisha, hata viewers wenu wanapanda, japokuwa kwangu wameshuka. Viewers wanapanda, kwa hiyo mnapata zile risk kidogo. Kwa hiyo tunajua tunaishiji mimi sisi waandishi kidogo. Kwa hiyo binafsi yangu naamini kabisa mtakuwa mnapata story kubwa kubwa, story nzuri, lakini sisi ndo mashabiki pekee wenye heshima. Nitafutie shabiki wa Yanga ambaye ni balozi wa kitu chochote tu kile. Hata balozi wa nyanya, tafutie. Jibu ni hakuna. Simba ni balozi. Umenielewa? Bigi ni balozi. Unakuja kwangu mwenyewe hapa, msemaji wa makao makuu ya nchi, msemaji wa matajiri wa soka. Kwa hiyo si ndio mashabiki wenye thamani kubwa na mashabiki ambao tunaweza kujenga brandi zetu. Lakini kikubwa zaidi pia sisi ndio mashabiki ambao siku ya tarehe 16 tunakwenda uwanja wa Mkapa bila tiketi za bure. Umeelewa? Wao wametoa tiketi za bure afu wanaifanya it sold out. Mwisho wanajijua wenyewe.
Wao kina nani?
Lakini mwisho wa siku tusiwazungumzie sana, hawana story. Tukiwazungumzia sisi ndo tunawafanya waongelewe. Tukiwazungumzia ndo kidogo wanapata, wataongelea jambo gani? Wewe niambie, ukienda kumhoji shabiki wa Yanga unaenda kumhoji kuhusiana na nini? Una cha kuenda jezi za nini sasa?
Jezi zao mpya walizozindua leo.
Sasa jezi kitu cha kawaida.
Kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sisi wenyewe tumezindua jezi mpya, matajiri wa soka Fountain Gate tuna jezi mpya. Sasa hiyo ni story naye. Lakini sasa hivi ukimkamata shabiki wote wa Simba atalizungumzia goli la Chama, ukimkamata shabiki wa Simba atazungumzia siku ya tarehe 16. Wao sana sana tu wataenda kuambia bwana, sisi hapa tumeshatolewa, tuangalie muda mwingine. Kwa hiyo binafsi yangu na pia mashabiki wa Simba tumepata mwaliko mujarabu kutoka kwa rais wa Al Hilal. Ndugu zetu,
Kawaambie nini, kawaalika nini huko?
sio mimi lakini rais wa timu ya Al Hilal amemuomba moja kati ya shabiki ambaye alijitokeza kwenye uwanja wa Mkapa kwenda kushuhudia baina ya mechi ya Al Hilal pamoja na wa hapa hapa pangu pakavu tia mchuzi, ahera hawapo duniani, wanatafutwa, hawana sehemu ya kwenda, wao ni tia maji tia maji tu, wakigeuka kama wanarudi, wakienda kama wanageuka. Umenielewa? Kwa hiyo amemuomba huyo shabiki kwamba kama inawezekana huyu shabiki aje kushuhudia mechi ya marudiano ya ndugu zetu pangu pakavu tia mchuzi, wali mweupe hauna nazi, hauna mafuta, wali unakimbia kwenye sahani ndugu yangu. Kwa hiyo aende kuangalia ile mechi, kula, kulala na nini. Ndugu zetu wao walienda kuwapokea Hilali pale, wakavaa na kanzu na vilemba, lakini hakuna mwaliko wote ambao wamepokea. Sisi ndio mashabiki ambao tunajulikana, mpaka rais wa Al Hilal ameandika vile. Na sio kama ni story yangu, sijatunga, nenda kwenye page zote Za waandishi wa habari wameposti, na rais pale akamtagi Barbara kwamba nina shida na wewe. Kwa hiyo sisi tunaweza tukapata mialiko, sisi tuna thamani kubwa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi jambo kubwa na neno ambalo sasa hivi linatakiwa liongelewe kwa mashabiki wote wa Msimbazi ni tarehe 16. Basi. Yaani mkituhoji mtuhoji kuhusiana na tarehe 16. Wale ndugu zetu washatolewa, hawana pa kwenda. Watapigwa kama madufu.
Kwa nini mashabiki wa Simba mmekuwa mnafurahi sana? Juzi baada ya watani zenu wao walitoa sare na Al Hilal, hapa nyinyi mkashinda kule.
Sasa sisi wa kimataifa.
Lakini mmeonekana kufurahia sana ushindi wenu, hamjafurahia, mnafurahia mtani wenu yeye kutoa sare.
Wale jamaa bwana papatu papatu wamepigwa, wataenda kupigwa kama madufu. Alafu habari za kusema tumefurahia sijua kudraw, wao hata wakishinda wasingeshinda kwa sababu twawajua hizi mechi zina wenyewe babu, eh? Sisi tunacheza ardhini na angani, tunacheza pwani na bara. Wao wanachojua wao ubishi ndio kitu ambacho wamekikalia wao. Hawajui chochote kuhusiana na mashindano. Ni yani chote ni washamba. Umenielewa? Na safari hii wasipofuzu tutawapiga viboko. Tutahakikisha kituo uwanjani pale uwanja wa ndege kila mtu viboko 12 wakalale, kwa sababu tumechoka taifa kutiwa aibu. Na huko wakienda nanyoosha tu maelezo, mtapigwa kama madufu. Kule hakuna ngoma, kuna madufu. Mtapigwa kama madufu. Mbambamba watu wanapiga madufu kule. Alafu mnachojichanganya mnajidai tunaenda kupindua meza. Kule hakuna meza. Kule jamani hakuna meza, watu wanatumia miswala na mikeka. Alafu sharti la mswala lazima ukunje. Nyewe mweza kwa kunja Hilali nyinyi. Na taarifa yenu mechi haionyeshwi. Mtapigwa na kila aina ya kipigo, mtapigwa kama mbwa koko, yani mtapigwa kipigo ambacho hamkuwahi kupigwa toka mmeanza kushiriki kwenye mashindano. Yani mtakachoambulia nyinyi ni kipigo, mtarudi hapa mnajisononesha na nini, lakini tunachokijua sisi ni kwamba mtapigwa kama madufu. Kama madufu. Tunachowaomba chonde chonde. Tunachowaomba chonde chonde, msisahau njia ya kurudi nyumbani. Jamani, wakati mmechezea kipigo, mnakumbukeni mnatakiwa mrudi Tanzania. Tarehe 23 tuna jambo na nyie. Msije mkakimbia mkaenda Ukarne, mkifika mnapigwa na mabomu mnakufa, tunapata taifa lenye aibu. Hatutaki. Rudini hapa. Yaani tujue kabisa tarehe 23 tuna jambo na nyie. Msitafute sababu za msingi mkapotea njia, mkaelekea Ukarne huko mkapata ya kuyapata, watu bado wana hasira, mkapigwa mabomu ya machozi, mkarudi hapa macho hayaoni, mechi ikakairishwa. Tarehe 23 tuna jambo na nyie, muje kwa Mkapa. Lakini jambo kubwa ni tarehe 16. Yaani tarehe 16 naenda uwanjani na popcorn.
Kwa nini unajipa matumaini hivyo wakati msimu uliopita mlishinda kule Botswana dhidi ya Jwaneng goli 2-0, mkaja hapa kwa Mkapa mkatolewa kwa kipigo cha mbwa koko?
Sasa hizo story bwana. Hakuna cha mbwa koko wala mbwa dume. Hizo ni story zishaisha. Umenielewa? Sisi tarehe 16 tunaenda uwanjani na popcorn, tunaangalia ball ukiwa una popcorn. Ndugu zetu wanaenda uwanjani, viongozi wao, maana mashabiki hawana hela, hamna hela za kwenda huko kushabikia. Sisi tuna hela, sisi tunasafiri, tunaenda nchi mbalimbali kupitia labda mabasi na nini, 150,000, 200,000 watu wanatoa wanaenda. Wao hata kuja uwanjani kwenyewe wameweka kiingilio 3,000 kikabuma, wakaamua zile tiketi wazigae bure, lakini mashabiki pia wakagoma vile vile kuja uwanjani, kukawa kuna mapengo ya kutosha tu. Lakini sisi tarehe 16 saa 7 kamili mchana, dimba la Mkapa ni nyekundu na nyeupe, tunakwenda kujaza uwanja bila hiana yoyote. Lakini swala la kufungwa tarehe 16 pale mlifute kwenye vichwa vyenu. Nyinyi ndio mtaenda kupigwa kama madufu na nitamisimanga mwezi mzima. Yaani mkitolewa mjue kabisa mimi nipo kwa ajili ya kumisimanga. Sasa akili hawana, eti wanaenda kule, eti mtu wewe unaweka kauli mbiu za vilimo, iwe jua iwe mvua, unategemea nini? Ushinde? Nani kakwambia? Mpira una vilimo. Kacheze mpira, acheni habari za kudanganywa, mnadanganywa tu, mnajua eti kauli mbiu inacheza. Eti yo mara jasho na damu, jasho na damu, wanajeshi hao wanakupigania nchi. Mara wamebadilisha liwalo na liwe, hayo mambo ya waimba muziki Bongo Flava, nyinyi hamna lolote. Nendeni mkacheze mpira, mpira ndo unacheza. Acheni habari zenu za makauli mbiu, kauli mbiu yenu, mnakuja na kauli mbiu za vilimo, mnapigwa, mnarudi hapa, mnatia aibu taifa. Mwisho wa siku sisi tunaumia, tunaonekana sisi tukimisema. Kubalini ukweli, kubalini kusemwa. Jamani, sisi mimi nitamisema kwenye kila engo, yani nitamisema mpaka mniroge, kuniroga mniwezi, amnirogi, amniwezi pwani wala bara. Lakini ukweli nitawaambia, najua ukweli unauma. Lakini nyinyi kimataifa bado sana mmewasajili wakina Aziz Ki. Huyu Aziz Ki mwenyewe tobara, sije nikakufuru, Mungu msamehe, sitaki kuipata dhambi mimi.
Kay Mziwanda, kuna siku tulizungumza pale baada ya mechi ya Simba na Kagera Sugar, Dejan alivyotupia goli ulionekana kufurahi sana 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 sana, lakini sasa hivi kaondoka.
Kabisa. Sana kabisa.
Kwako wewe umelipokeaje na unajisikiaje?
Na kiukweli nimeumia kwa sababu mimi ni shabiki wake namba 1. Bwana Rejani, mlete mzungu Lakini sio mbaya, mzungu kaondoka, Manzoki anakuja, sina noma wala nini. Nakupa exclusive ya ndani kabisa. Kaondoka mzungu, anakuja bwana Manzoki kutoka China. Umenielewa? Kwa hiyo mimi alikuwa shabiki yangu, mimi nilikuwa namshabikia sana bwana mzungu. Yaani mimi nilikuwa hata mashabiki wote wa Simba wangemkataa yule bwana, ningekuwa na timu yangu mimi ningemsajili. Sijui niongee na rais wa Fountain Gate tumchukue mzungu aje kucheza kwetu kule, ligi daraja la kwanza, kwa sababu mzungu ana balaa.
Ligi daraja la kwanza.
Lakini ole ni ole mzungu kashaondoka, lakini kuondoka kwa mzungu ndio kuja kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi binafsi yangu namtakia kila la heri, aende akafanye maisha mema, akaendeleze soka lake. Lakini kikubwa zaidi, mashabiki wa Simba, tarehe 16 twendeni tukampige mtu kama tunapiga vile vigoma vya Farida, aitwa nani ule?
Faida, King Faida.
Faida. Twendeni tukampige mtu wakati sisi tunaangalia mpira huku tunakula popcorn, wengine wanakula karkasusi pale Taifa, wengine wanakula wanakunywa kunywa juisi, wengine wanamwagilia moyo pale. Sisi wengine tutakuwa tunakula popcorn, lakini ndugu zetu wengine huko walikoenda liwakuta la kuwakuta, lakini watakuwa wanaangalia mpira huku wameshika chupa maji, huku wana vidonge vya Panadol. Yaani lolote linaweza likawakuta. Lakini pia jambo jingine ni kuhakikisha kwamba pia tunakwenda kujaza uwanja wa Mkapa, hatupoi tiketi za bure. Na nimechukia kwa nini tiketi wameweka 3000? Yaani mimi naumia kweli, sisi wa kuweka kiingilio 3000.
Unataka shilingi ngapi?
Hata kwanza 5000 bwana, si tuna hela. 5000 mashabiki tujitokeze kwa wingi tukaisupport timu yetu. Mnatuwekea 3000. Ila sio mbaya kwa sababu watu wote ile si burudani, watu wote waende. Uliokuwa unakuwa na 5000 tu naenda kuangalia mpira hapo Mkapa, tutampiga mtu kama kigoma cha Faridi, sijui Faridi, Barabi jina lake gumu. Tutampiga mtu hivyo, lakini muda huo huo ndugu zetu tutakuwa tunacheza muda mmoja. Wao waonyeshwi, maana watapigwa vibaya wale. Ila ninachoomba wapotee njia zote wasiende Ukraine.
Ukraine.
Ukraine sijui wasiende Ukraine, wasije wakapigwa mabomu, wakaambiwa wakimbizi, maana wale wanavyoonekana sura zao zenyewe zinaonekana za vita vita. Kwa hiyo hakikisha wanarudi nyumbani.
Hauogopi wakitoka kimataifa wanaweza kuhamishia hasira zote katika ligi kama ilivyokuwa msimu uliopita na ukakosa kombe?
Akili zao ndo zinavowaza hizo akili zao. Yaani akili hawana. Wewe unafikiri Aziz Ki kasajiliwa kwa ajili ya kumfunga Simba? Kasajiliwa kimataifa. Wale wakubali wakatae, wao ni watoto wadogo sana, wao ni wa hapa hapa, wao pangu pakavu chia mchuzi, hawaeleweki. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kama hasira atazihamishia kwetu, haya acha tuone. Kuna mkaka mmoja anasema acha inyeshe tuone panapovuja. Yaani sasa hivi wameshindwa, wanaanza kusema tarehe 23, ona akili zao. Sisi tunawaza tunaingiaje makundi kibabe. Wao wanawaza tarehe 23. Yaani wanachowaza wao kumfunga Simba basi.
Wanakuona kuwa Simba wewe ndo kibonde.
Kibonde fresh tu, haina noma, haina noma.
Kweli wewe ni kibonde?
Nasemaje tarehe 23 mbali kwani kesho kutwa. Wiki inakuja si kimataifa. Sisi na wao.
Dabi.
Si ndio? Sisi na wao. Ile sio dabi, ile ni mechi kama mechi nyingine. Sisi hatuna dabi nao kwanza, shajitoa. Wao wamesema dabi yao wao na Azam. Sisi hatutaki dabi. Tuweke tu mechi kama tunavyocheza na Kagera Sugar, Dodoma Jiji, Mbeya Kwanza, Mbeya City, sijui nini hivyo. Yaani iwe ni mechi tu ya kawaida hivyo.
Kawaida.
Ili wale sisi ni watani tu, hakuna dabi. Sasa sisi tunashindana na mtu mwaka 1998 hajawahi kuingia makundi, ninataka kufunanisha naye. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba acha tuone tarehe 23 sio mbali bwana. Kesho kutwa tu hapo tarehe 23 na tutajua nani siku hiyo ataondoka na alama 3, nani atapigwa kama dufu.